Dr. Tonny Njoroge, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47.
Asante sana.
Hapa ndipo. It's nice to see you again. How have you been?
Amekuwa poa, hata mi nafurahi kukuwa hapa leo kama kawaida.
Karibu sana.
Asante.
Sasa tunazungumzia PCOS.
Yes.
Hii kitu tumeiona, mimi kwanza nimeiona sana TikTok. I think wanawake sasa wametokea from different areas of the world. Watu wanasema I'm a PCOS survivor, I was diagnosed with PCOS nini nini. Hiyo PCOS.
Oh, yes.
What is PCOS?
So, PCOS. P stands for Polycystic Ovarian Syndrome.
Okay.
PCOS, P, Polycystic Ovarian Syndrome. So umesikia vile inaitwa Polycystic Ovarian Syndrome. It is a syndrome. Now once in medical terms ama in health areas ama in disease process, ukisikia syndrome inamaanisha iko na more than one clinical sign and symptoms na hai affect only one part, ina affect multiple systems. Sawa. Na PCOS, it is an endocrine disorder. What do we mean an endocrine disorder? So kwa mwili kuna zile glands, kuna salivary glands, kuna pituitary glands, kuna various glands kwa mwili, kuna hypothalamus, yani hizi glands ambazo zinatoanga hormones.
Okay.
So ukiongelea kitu ambayo inaitwa endocrine, inamaanisha it is a problem that is affecting those glands. Sawa. So ndio mwanamke akuwe na menses zake, kuna kwanga na control from the brain up to the ovaries, ndio sasa anaanza ku ovulate, alafu anapata menses. Sawa. So lazima ukuwe na timed ovulation, yani every month, vile tulizungumzia last time, lazima ukuwe na ovulation every month. That is one. Na hiyo ovulation inakwanga a result of coordination between the brain and the ovaries, ambayo brain ita stimulate vitu zingine zitolewe, zitoe hormones, halafu hiyo hormone ifanye tukuwe na ovulation. Sawa sawa. Now polycystic ovarian syndrome ni heterogeneous disease, yani kwako Mkamburi haita present same na vile inge present kwa mwanamke mwingine.
Kila mtu ana symptoms zake tofauti tofauti.
Like tofauti tofauti. So it is heterogeneous. Huwezi sema hii PCOS ya huyu ni same na yangu na juu iko na criteria yake ambayo tunafanya, tunasema hii ndio criteria ambayo inaonyesha huyu patient ako na PCOS.
Na ya huyu. Okay.
Now, what is the first problem in PCOS? Patient, mama ako na kitu inaitwa hyperandrogenism, yani ana produce more of male hormones rather than female hormones.
Hormones. Okay.
Sawa, that is one. Two, ovulation problems. Unapata mama ameenda almost, a lady amekaa almost 8 months, 1 year hajapata hedhi. So hiyo inaitwa anovulation. Ama last time tulisema normal menses inafaa ikuwe inakuja between 21 to 35 days. Unapata sasa menses yake inakuja let's say after 3 months, 6 months. Sa hiyo inaitwa oligomenorrhea. So hiyo ni ya pili. Sasa ako na hyperandrogenism, ana produce testosterone, hormones za kiume.
Hormones nyingi za kiume.
Ya pili, ako na shida za hiyo ovulation, either a part of nini menses kabisa ama anazipata after a long time. And then finally kuna kitu from the name, sasa tumesema inaitwa polycystic ovarian syndrome. So ukimfanyia ultrasound unaona ako na so many ovaries, polycystic ndio tunaziita poly kwa sababu ni mingi, more than 12 follicles. So hizo ndio the main problems kwa PCOS. One, zile hormones za kiume, anovulation problems, na finally hizo polycystic ovaries. Na hii mwezi tuna celebrate hii vitu ya infertility. Polycystic ovarian syndrome is one of the major causes of infertility because you're not having your menses, so you cannot have fertilization, so you cannot bear children.
Of infertility. And is it possible kwamba mtu anakuambia kwamba mimi menses zangu ziko but still anakuwa diagnosed na PCOS?
Yes. Why? Because iko na criteria. Either atakuwa na clinical symptoms ama biochemical symptoms. Ukipima, yani clinical symptoms, unapata mama, unapata na ndevu, yani ndevu zake zina grow in a male pattern.
Ana ndevu.
Unaona vile si wanaume tuko na ndevu kwa kifua nini huku hivyo, so unapata ndevu kwa mama, clinical signs, si ndio?
Okay.
Two, ukifanya ultrasound unaweza pata more than 12 hizo follicles. So akifulfill tu two of the criteria ambayo tumesema, unamwambia huyu ako na nini, na polycystic ovarian syndrome.
Hii kitu kuna miaka fulani ambayo inakuwa diagnosed ama ni hata mtu akiwa mtoto unaweza ukasema kwamba this one is at risk?
No. So PCOS ni in affect women in the reproductive period. Na women in the reproductive period inaanzanga, you say a woman ako kwa ile reproductive period when ameanza kupata zile Hedhi.
Hedhi.
So between, let's say, 10 14 years Kupanda, unaona?
Kupanda.
But postmenopause inakuanga at least sasa unajua hizo hormones zimeregulate vizuri. So women in the reproductive age period are more affected by this PCOS.
PCOS.
Now PCOS, vile tulisema tu the other time since we started the Health Wednesdays, obesity, lifestyle, this is a lifestyle disease.
Disease.
Now why? Because wale watu wanono, mafuta mingi and all, unaelewa, 50% of them wako na risk ya kuwa na polycystic ovarian syndrome, PCOS. Why? Because ukikuwa na mnono una bring kitu kwa mwili inaitwa insulin resistance, unaelewa? So yani mwili yako haitumii hiyo insulin ambayo inafaa itumike kusaidia sukari kuingia kwa cells. So the more uko na hiyo insulin, inaitwa hyperinsulinemia, sawa? So hiyo insulin pia ina affect directly the ovaries. So instead ya ovaries kufocus more kuproduce female hormones such as LH, FSH, hizo ina produce more of testosterone hormones, ama zote tunaita androgen hormones.
Za wanaume.
Na more androgens ikiproduciwa, ina lead to more insulin secretion. So it is like a circle, unaenda round. Insulin iko ime increase because wewe ni mnene sana, ina lead to more androgen production. Androgen nayo ina stimulate more insulin production, unaelewa?
Okay.
So it is a vicious cycle yenye haiendi mpaka uaddress the issue of lifestyle, your obesity, ndio sasa tuanze kuregulate hizo hormones, unaelewa? So kama mtu ni mwanamke na anapata more of androgens hormones, inamaanisha you can't have your menses because the hormones that are supposed to produce, to make you ovulate, ziko chini. Sawa? Hapo ndio unapata sasa hizi symptoms ambazo tuna make male features. Now vile nimekuambia, kitu ya kwanza atakuwa na hizo nywele zina grow in a male pattern. Lakini pia kuna wanawake wengine watakuja na nywele ina slough off, yani ina katika tu, nywele haimei vizuri, unaelewa? That is one. Two, watu wengi huwa wajui hii nini PCOS imeanza kwa sababu as a country, fertility issues, we don't take them serious. Two, access. Hizi vitu ni expensive kupata gynecologist because again in a private hospital atakulipisha almost 4000, 3000 consultation. In a public hospital unapata watu ni wengi, so mtu hata ana feel like, ah, hakuna haja niende, ni normal kumiss menses zangu, vitu kama hizo, unaelewa? So access ina affect, na sasa because of that problem tunakuwa na increase in fertility rates in our country and in general amongst women. Yes. Yeah.
Na kama mtu kutoka akiwa mchanga, unamwangalia mtoto hivyo alafu una notice, ai, huyu ni kaa ako na ndevu. Does that mean huyu mtu ako ni ile ni red alert?
So it can be a red alert. One. Two, lazima afulfill criteria. Huwezi tu angalia tu hivi mwanamke atumwambie, ah, huyu ako na kandevu mbili, huyu ako na PCOS.
Udiagnose na macho.
Hapana, lazima afulfill hiyo concept yenye ako na menstrual cycle abnormalities. Utamuuliza, "When was your last menses?" Akwambie, "Leo nilipata hii mwezi, the next time nimepata ni 4 months later, ama sijaipata for the last 10 months."
Imeskip.
That is one, unaona? So hiyo menstrual cycle abnormalities, then hizo clinical symptoms ambazo tumezisema, hair growth, nini nini. Then finally akienda sasa kufanyiwa ile ultrasound, kwa hiyo picture hatutaona picture normal ya hizo ovaries, tutaona zimekuwa multiple, mingi sana zime generate. So if you have two or more symptoms of the above, ndio tutasema sasa this is a classical case of polycystic ovarian syndrome.
PCOS.
One. Two, in medicine unaweza make diagnosis in two ways. Patient anaweza kuambia shida zake, si ndio? Usikize hizo symptoms, alafu ifulfill criteria ambayo unadhani hii shida Inaweza kuwa hiyo tunaita making a diagnosis on a clinical judgment. Then kuna sasa zile lazima tufanye test, tufanye investigation, tuchukue damu, tuchukue nini. So kwa our patients wa polycystic ovarian syndrome, ukiangalia, ukimeasure testosterone levels zitakuwa high. Ukimeasure vitu kama hizo LH, FSH, hizo zenye zinasaidianga sasa mwanamke anapata hedhi, utapata iko reversed, yani haiko vile inafaa ikuwe. LH imekuwa mingi na FSH imekuwa kidogo, unaelewa?
Kidogo.
Then ukimpima sukari na hizi insulin ziko elevated. So unaweza pata sometimes kama daktari hayuko keen ama hajadeal na hizi PCOS vizuri, wanaweza even diagnose in shida ya sukari, diabetes, because even sometimes utaona kwa management wengine wa au watu wa PCOS, the right management anapewanga pia dawa za sukari on top of hizo za kubalance hormones.
Diabetes.
Yes.
Sasa ni tatizo gani pengine hii PCOS? Is it painful? Ni kitu ambacho kitakuzuia kuendelea na maisha yako, ama it is just one of those things yenye utasurvive other than sasa maybe kuwa na ndevu na nini na nini? Ina uchungu wowote?
Sawa. So PCOS ita affect reproductive cycle yako, si ndio? Ita affect psychological, yani esteem yako, but ati kusema kuna kauchungu, kuna nini nini, hakuna.
It's painless.
Painless. But sasa you can imagine as a woman, every time uko na acne imetokea severe, and you know the way women are very sensitive to their bodies, so it affects their psychological well-being. Imagine a couple newly married, wanajaribu kupata mtoto, infertility issues, these guys are struggling, you see.
Kupata mtoto.
So in fact wanasema the fact that it's painless, it's like an invincible prison. Uko kwa ile prison ambayo watu wajui huko ndani, wewe mwenyewe ndio unaelewa shida yako, the struggles you undergoing, because sisi huwezi tuambia unasikia uchungu, hauwezi, mnasikia hapa, hapana, kama hizi ugonjwa zingine, because you are struggling with these menstrual irregularities, mental issues. Unapata sasa ni kama uko kwa ka prison kako kwenyewe, we mwenyewe ndio unaelewa what you are going through, but it's painless disease.
Okay. Kwa hivyo inakuwa ni kama tuseme vile tulisema pressure, kwamba unatembea tu uko sawa, uko sawa, but mwisho wa siku effect zake ziko so severe and it's felt inwardly, haitokei nje.
Pressure, yes. Unatembea, Ziko so severe, yeah. Yes, inwardly, not yes, haitokei nje.
Okay. Sasa mtu amekuja, umemfanyia, alafu amemeet ile criteria hizo maybe two or more, ukadiagnose, ukajua kwamba hii ni PCOS.
Hii ni PCOS.
Ni hivyo, do I live with this thing forever? Is it something I'm taking medicine and itaisha, ama inaendaendaje? Alafu pale kwa infertility, is it something that hata nikiambiwa kwamba uko na PCOS, it means sasa sitawai kupata watoto, ama there's something that can be done and I move on na pia nipate watoto?
So tunasemanga PCOS does not heal, in quote unquote, does not heal, like because tumesema it is polycystic ovarian syndrome, ina affect different organs. Nataka tu icompare na kitu kama Down syndrome ya watoto. Hakuna siku utafika mahali useme ati mtoto amepona Down syndrome, lakini kwa PCOS you can manage the symptoms, the hormonal imbalance.
Amepona.
Unaweza manage na drugs, dawa, for a period of 6 months, one year, until you regulate hizo hormones, urudishe testosterone chini, alafu upandishe zile ambazo zinaweza tusaidia ovulation. Unaweza mpatia dawa za kushukisha hiyo insulin ambayo imepanda juu mpaka uiregulate. So in other words, in PCOS you manage the symptoms, you regulate the symptoms mpaka you quieten them, ikuwe chini. That is one. Two, once umesort it out hivo, eventually ataanza tu kufunction kama normal woman, atapata menses. Akipata menses, chances za kubear children iko high sana.
Ziko juu.
Nimeona watu wengi sana wamekuwa na hiyo polycystic ovarian syndrome, but they have children, not even one, not even two, even three children. Sawa. So yes, it doesn't heal kabisa, but you manage symptoms, and yes, kama umediagnosiwa nayo, eventually utapata watoto kama tumemanage symptoms.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo maybe let's say I've managed the symptoms for nimekunywa dawa for one year ama 6 months, am I dependent on this medication, ama ni kitu ambacho ever so often inabidi nirudi, ama nikishafanya hiyo mara moja alafu ni regulate hormones zirudi sawa na achana na madawa?
Sawa. So unajua PCOS Tumesema most of the time 50 to 60% of women have PCOS because of also hiyo mwili, obesity. So the first management is what?
Obesity. Kata mwili.
Kata mwili, lifestyle modification. You are a junkie, unakunywa, unapenda hizi chips, nini nini nini, soda, sugars, reduce, cut them.
Soda.
You get? Once ume cut them, you solve the problem half, because sasa hautakuwa na hiyo insulin resistance, nini nini, hiyo cycle yote yenye ambayo tumeexplain. That is one. Two, hautatoka kwa hizi dawa tu hivyo very abruptly. Ni kama tu kusema vile unatibu patient wa tuseme epilepsy, there is a criteria utamtoa polepole kwa hizo dawa. Hautasema tu, "Ah, sasa amemeza for 6 months, cut off," nini nini. Hapana. Unapatanga women, they even after even menses zimeanza kukuja, unapata we want to control it further, so unampatia dawa even for a period of even 1.5 years ama 2 years. Yes, and then hawa ni wale patients sasa wata need constant regular checkup monthly. I advocate for monthly checkup. Whether you are sick or not sick, go see your gyne, go see your physician, go see your doctor, GP, every month to rule out any other possibility of other issues. Yes.
Kwa hivyo it means, yeah, ikishakuwa managed, pia wewe you must manage your lifestyle.
Yes, na unajua ndio kitu watu wengi wajuangi, not even just in PCOS, hypertension, diabetes, everything, weight loss. Haimaanishi ukipewa zile dawa unafaa uache sasa ati utakuwa tu na ile uhuru ya kukula vile unataka. No, your body is what you feed it. You feed it badly, it worsens.
Unaumia.
Yes.
Kwa hivyo lazima everything must be balanced out.
Lazima you watch.
Haya, what are the odds hii kitu, maybe kuna mwanamume ambaye amekaa mahali alafu anasema, "Mi naweza nikapata hichi kitu kweli," ama tu it's an issue that affects women?
So this is more of a women issue. Okay, though men wana struggling na hyperandrogenism, lakini majorly vile tumesema, polycystic ovarian syndrome. Men don't have ovaries. So if they don't have that organ, it's very hard to find that mwanamume akona polycystic ovarian syndrome. Yes.
Okay.
Yeah.
Haya, tuingie kwenye break, alafu tukiregea sasa tutapokea maswali yenyu. So all in all ni kwamba hata kama mtu amekuwa diagnosed na PCOS, inamaanisha kwamba it is something that can be regulated, managed, contained na maisha yako yarudi vile ambavyo yako.
Managed, yes. Vile vile Hata I think kuna group ya kina mama ya wenye survivors wa PCOS, wenye walikuwa nayo na already washazaa. I think you can wale ambao wanataka kujoin hizo group kanaangalia online, unaweza zipata hapo.
Wako na support group ya kuonyesha kwamba this thing can actually it can be done and you can get your kids and what not.
Yes, support group This thing can be done. Yeah.
Na sasa pale kama kwa ndevu, how do we manage it?
Sasa kwa ndevu, one ni hiyo concept ya kunyoa, that is first. But once ume control hormones, once you are not getting testosterone, of course ndevu haziwezi mea mahali testosterone haiko mingi. Sasa so hormonal, once ume sort out the hormonal imbalance, you are good to go. Two, so unajua huyu ni patient pia si gynecologist peke yake ata manage, because kama akona acne, you also need dermatology, ule wa daktari wa ngozi. Na alafu sahii pia nataka women wakuwe very careful, mikorogo ni mingi. Everyone who is giving advice ya skin, na unajua skin is one of the most sensitive organs. I don't know why people risk their skin hivo.
Watu wanataka kupendeza, daktari, wanataka tuwe weupe. Lakini dokta, nikuulize, mashinani, kwa sababu sana sana unaona wale watu ambao wanapeana awareness ya hivi vitu maybe ni watu ambao wako in the city center.
Yes. Yes.
Huku mashambani, are people versed or are they aware of these things?
So unajua pia health awareness depends on the degree of education, level of education. But sasa mashambani watu hawajafikiwa vizuri, na sasa hii ni silent diseases, watu wengi hawajakuja kuvoice it. But ukikaa kwa ile outpatient department ya huko rural counties, pia utapata watu wako na hizi issues sana. It's just that they are not active on media, hawafikishiwi hii information.
Haya. Ni Magi anasema kutoka, I think, Kakamega. How can I manage since mimi nikuwe na mtoto nimekuwa na more facial hair na body hair growth kama mwanamume, but my menses are regular and very painful since I started.
Yes. So tunaona sasa huyu ako na criteria moja ya hiyo polycystic ovarian syndrome hiyo.
Hizo nywele.
Na ukiangalia vizuri akienda kupimwa sasa tufanye hiyo investigation, utapata pia hormones zake haziko vizuri. So huyu ni client ambaye ningetaka aende aone gynecologist hata hapo Kakamega Referral Hospital, gyne wanakuanga, aende aone, apewe dawa za kubalance hormone, akuwe investigated na itakuwa tu sawa.
Okay. Okay. Huyu ni Dennis anasema uliza daktari kama hedhi zinapotea kama muda wa mwezi mmoja, can that be PCOS?
No, sasa you must look at the pattern.
Okay.
Pattern is, we normally look at patterns. We don't just make a diagnosis from one ati imepotea hii mwezi moja, then inaweza kuwa tu sign of hormonal imbalance, stress na vitu kama hizo. So lazima you look at the pattern, uangalie hiyo pattern iko namna gani. Kama inafanya hivyo every time, every time, lazima kukuwe na shida and we need to investigate.
Okay. Okay.
Yes.
Haya, if a lady has irregular periods, maybe it alternates, can it be referred to as PCOS? Sasa hii alternating sijui ni nini.
Sasa hapo at least angetuelezea what is alternating, but from last time discussion na leo, ukitaka kujua period ni regular, inafaa ikuje between 21 to 35 days. Like after every 21 days to 35 days you need to get your period. Kama inakuja less than that days ama more than after that, those are not regular.
Maybe kitu anamaanisha ni it's alternating, like maybe haiko within that regular. Unajua vile mtu anaweza akacount calendar alafu unasema inakuja hapa. Maybe leo inakuja hapo, hiyo kesho nyingine inaruka.
So unaweza pata, na hii ndio kitu inafaa to demystify, unaweza pata period yako imekuja after 28 days, then next time ikuje 29 ama 25.
21.
You can't say that is irregular period. It is within the stipulated nini pattern, so it's regular.
That is a regular within. Okay. Okay. Haya. Huyu anauliza vitu zingine. Alafu huyu anasema mwanamme ambaye anamea matiti na lakini amei ndevu. Shida iko wapi?
Yeah, sasa huyo, this is another problem which I think hii topic tutaidiscuss. So kuna pia wale wanaume wenye wako na more hormones za kike. That is one. Two, in rare occasion unapatanga hii one of the breast ikikuwa kubwa sana in male, inaweza kuwa sign of breast cancer, na ni kitu watu wengi huwa wana assume. I've seen such a case where mtu anamea sana, but sasa huyu aende abook surgical clinic mahali yako, aangaliwe na general surgeon tujue shida iko wapi.
Kwa hivyo hiyo kutomea ndevu kuna tatizo pale.
Yes, kuna tatizo.
Okay, ya hormones.
Hormones.
Haya, sawa sawa. I think that's it. Nilikuwa naangalia hapa Facebook kunioni kama, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye ako na swali pale. Unapatikana wapi?
So nafanya kazi Plainsview Hospital hapo nini Thika Road, but pia I offer online consultation.
Okay.
I have a pharmacy. I do online delivery of medication. So kama unataka dawa zozote za hizi vitu, just hit me up. Ama consultation, referrals to specialist. Yeah, I do all of that.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa kuja daktari. Tunashukuru sana kwa muda wako.